E bwana, filamu yetu inaanza hapa. Kuna mtoto anamwaga machungwa hapa na akasema, mama, mi siwezi kabisa kufanya hii kazi. Mamake anakuja kumwagia maji ya baridi hapo. Huyu mamake ni mamake wa kambo. Akasema mi sio mama yako yule, sawa tena usinizoee. Oya, mimi naitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa E5bits Recap. Kama bado hujasubscribe, subscribe hapo. Natuma message unatazama kutokea pande zipi. Sasa mzigo wetu unaanza hapa. Huyu mtoto anaitwa Mirabel. Mara mzimu nikamtokea. Akasema hapana, mimi sitaki kabisa mazoea na wewe. Sikutaki kabisa. Huyu mzimu kamwambia sikia, ngoja nikukabe. Oya, kumbe alikuwa kwenye njozi, anakurupuka na huyu mzimu ni dadake. Akasema dada, kuna ndoto nimeota. Sasa huyu dadake anaitwa Jasmine. Jasmine akasema hebu naomba niambie nini umekiota? Niambie mapema. Akasema dada, inasikitisha, siwezi kukwambia. Alimficha isee. Sasa leo hii anamwagia maji ya baridi. Aisee wako anacheza cheza hapa. Yaani hao wanapendana kinoma. Ni dada na mdogo. Kwa hiyo wao wamezaliwa wawili tu. Kwa bahati mbaya mama yao ameweza kupoteza maisha. Sasa huyu ni mama yao wa kambo, anaitwa Vanessa. Akawaita. Tangia muda mrefu nawaita, mlikuwa wapi nyinyi? Hebu sikia. Mmeingia na viatu ndani, viatu vyenyewe vichafu hivyo. Haya, bebeni hivyo viatu nyosheni juu. Mama, mi siwezi. Uwezi, akamlamba kibao. Mi mama siwezi, na yeye akalamba kibao. Mama sikia, huo ni unyonyaji wa haki. Sisi hatuwezi kufanya hivi unavyotaka. Mama yetu angekuwepo hai. Hakika, sikia, kwanza baba yetu hakupendi, hata kama nipendi, mimi nampenda. Haya, njoeni hapa, kujeni hapa. Sikia, sasa nitawaonesha kwamba mimi nipoje. Mama yenu mwenyewe mbaya huyo, ndio maana alikufa. Watoto wakaa nalia tu pale. Unaambiwa kwamba muda mrefu umepita, watoto wameshika tu pale vichwa na wanalia. Muda huo babao akanaingia hapa. Huyu babao anaitwa Chinedu. Chinedu akawa anamkumbatia pale mke wake, na mzee akauliza hawa watoto vipi? Lakini akasema hawa watoto hawa walikuwa wanalilia simu. Sikia Jasmine, si unalilia sana simu ya mamako. Kweli? Aisee, huwezi amini. Vanessa akabadilisha mada. Mzee akamwambia kwa hiyo mko mnalilia tu simu. Sikia, nitawanunulieni simu yenu sawa? Nyie ni wanangu. Basi unaambiwa kwamba mzee anawapenda sana hawa watoto. Unaambiwa huyu dada ana wivu kinoma. Alivyoona kuwa watoto wanapendwa, unaambiwa kwamba akawa anaangalia tu kilo mbaya ese. Sasa mzee alivyoondoka, akabaki nao hapa. Watoto hakutaka kabisa kuweka mazoea na mama. Wote wakawa anaondoka pale. Basi unaambiwa kwamba huyu mama ni anawatesa kinoma. Sasa upande wa pili huku tunakutana na mamake Vanessa. Kumbe bwana, mamake na Vanessa ni mchawi. Na hapa kuna wachawi. Hasa wachawi wakamwambia sikia, tutakupatia hii dawa. Hakikisha unampatia mtoto wako huko mjini. Kweli ile dawa ikamfikia Vanessa. Vanessa kanena lugha ambazo hatuzijui na akasema hapa mme lazima nimpate tu. Muda huo mme anakuja hapa. Akauliza ni nini? Ah, mme wangu, hii ni zawadi kutoka kwa mama. Mama mkwe wako ndo amekupa hiyo zawadi na amesema ni kinga kwa maadui. Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Jamaa pale pale hali ya hewa ikabadilika. Samahani jamani, we jamani msaada. Akanaomba msaada pale. Lakini mshikaji ndio hivyo, yani hali imechange tu baada ya kushika ile dawa. Sasa mchizi akawa anacheka akamwambia ni prank bwana, nilikuwa nakutania. Billy akasema siku nyingine usinitanie. Alafu sikia, mimi ni mjamzito ujue, unavyonitania tania hivi. Hi, wewe mjamzito? Aise, huwezi amini. Vanessa eti ni mjamzito. Mshikaji Chinedu akafurahia vibaya mno. Sasa leo hii akaweza kumuita Jasmine. Akamwambia sikia, hebu nataka ukanipikie chakula mimi. Eti uweze ukapika. Sasa unaweza nini? Hebu niambie nini ambacho nakiweza sasa hapa? Niambie sasa. Mama yako mchafu kweli, alishindwa hata kukufundisha kupika. Haya, hebu nitokee hapa. Kama huwezi kupika toka. Sikia, ondoka hapa. Nimekwambia ondoka. Hataki kuondoka hapa. Angalia jinsi ulivyo na kiburi. Yaani mama yako alikufundisha hivyo viburi? Akasema ndio, mimi mama hakunifundisha kupika. Na hiyo ndio kosa hiyo. Hapana, usimtukane mamangu. Akanaswa kibao pale, mpumbavu wewe. Hivi mimi na mama yako unafikiri nani? Wewe una kichaa wewe. Sikia, mimi ni mzuri na ndio maana niko hapa na babako. Mama, mimi najua wewe ni mama mbaya tu. Hebu mtokee hapa. Akakasukumia huko. Akasema siku nyingine ninapokuita, ninapokupa maagizo, huwe unanielewa. Sasa leo hii unaambiwa kwamba baada ya kwenda shuleni yupo anamsaidia mdogo wake kufanya usafi hapa. Yeye anasoma, mdogo wake asomi. Kwa hiyo akaja hapa akasema wewe, hebu nenda shuleni kwanza, unamsaidia nani kufanya usafi? Ole wako tena nikuone hapa. Afu sikia, hebu naomba nikwambie. Yaani nije nikute tena na kusaidia kufanya usafi. Utakuja kunitambua sawa? Haya, umeona yale machungwa ni muda wako wa kwenda kuuza, sawa? Akasema mimi siwezi kwenda kuuza, uwezi ukaenda, nenda kauze hayo machungwa. Umenielewa? Sikia, mimi siwezi kwenda kuuza haya machungwa hata kidogo. Nimekwambia hivi, kauze haya machungwa na ukirudi bila pesa hapa, hebu shika machungwa. Kaka anakimbia pale. Oya, mwisho wa siku akakanasa. Alivyo kanasa akabebesha machungwa, akakamwambia hayo machungwa hakikisha unauza yote. Kakafika nje kakamwaga. Sasa akasema machungwa siwezi. Akaja hapa akamwagia maji ya baridi ese. Oya, unaambiwa kwamba akaambia sikia, sasa humu ndani hauingii, kaa kwa nje.
Akakafungia mlango. Upande wa pili huku tunakutana na mama yake huku. Mama yake yupo analoga huku, akawa anaita mizimu. Sasa wachawi wakaja hapa. Sikia, nataka msaidie mtoto wangu apendwe. Ndio tutamsaidia, lakini afuate masharti. Asipofuata masharti kuna kitu kitampata. Sasa upande wa pili mlango unagongwa. Alikuwa ni Jasmine amerudi kutoka shuleni. Sasa amkuta mdogo wake ameloana, akawa anashangaa mbona machungwa yako chini pale. Akamsimulia kila kitu, akamwambia sawa mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Muda huo mzee akawa anagonga hapa Chinedu. Chinedu anagonga, muda mfupi tu akawa ameingia muda. Akasema mbona anagonga mlango amnifungulie, kumbe mko hapa hapa. Kwa nini mnaita dharau eh? Kwa hiyo mimi baba yenu nagonga mlango amnifungulie. Wakawa anaondoka pale kwa sababu wanamuona baba ni msaliti. Muda huu sasa akampigia mama kuwa mume wangu sasa hivi ananipenda balaa. Aisee, sasa hapa anatukumbusha jinsi ambavyo alimroga. Mshikaji akasema ujue nakupenda sana mpenzi wangu. I love you very so much. Sasa mzigo unatudondosha huku jikoni. Hapa tunakutana na mtoto Mirabel yuko anaandaa msosi. Akasema kuwa yani hapa lazima nipike pishi nzuri sana kwa ajili ya dadangu tu. Akawa anaendelea pale kupika pika nini. Muda huo Jasmine akawa ametimba hapa. Akamwambia mdogo wangu unajua kupika kweli wewe? Ah dada, ndio hivyo tunajifunza. Si unajua maisha ndio yanatufanya tujifunze kila kitu. Muda huo mama anaingia akamwambia jamani, naombeni wasaidie. Lakini hapa mtoto akawa anakataa hapa Mirabel. Mirabel akasema mi si tunapika wenyewe bwana. Lakini Jasmine akawa amemvuta pale kwa hasira. Akasema hebu twende huko wewe. Hasa leo hii wanapata chakula. Unaambiwa kwamba Mirabel hataki kula, akabeba simu, akalambishwa kibao pale. Hi, unanipiga mimi? Ndio nakupiga, maana chakula unang'ang'ania kuangalia katuni, mpumbavu nini wewe? Hebu nitokee, nitokee hapa. Akawa ametoka, ameenda zake chumbani, amekumbatia picha mamake. Anambia Jasmine, huko tu wewe unaangalia unapenda kile mama anachokifanya eti. Angalia sasa, nakwambia kula chakula ambacho kijuu umekula. Sasa angalia, sio vizuri hivyo. Sikia, sisi tu tunapika wenyewe, sisi tunakula chakula chake. Jasmine akasema, lakini yule ni mama yetu. Haya sawa. Basi sawa. He, niambie. Haya, sasa baada ya muda kidogo akawa wanaenda zao sokoni hapa. Kana mwambia sikia, sasa mimi natangulia mbele sawa. Muda huo Jasmine amebaki huku tumbo linamuuma baraka. Akamwambia sikia, mimi sitaki masuala ya utani bwana, hebu twende tembea bwana. Twende tuwai bwana tukanunue chakula huko. Oya, muda huo Jasmine anadondoka chini. Dada, Jasmine anagundua kuwa Jasmine amepoteza ufahamu. Akanamuita pale yule blaza, blaza twende ukanisaidie. Huyu jamaa akasema hebu niache katoto wewe, nikusaidie nini? Hauko serious wewe. Muda huo jamaa anagundua kuwa kumbe serious, akaamua kumbeba Jasmine na anamwaisha hospitalini, maana hospitali ilikuwa karibu tu hapo. Tumwaishe hospitalini. Oya, baada ya wiki moja unaambiwa kuwa Jasmine alifariki. Sasa amerudi nyumbani huku akaa analia tu, na Jasmine amegeuka kuwa mzimu. Huko unamminya hapo mashavu, kaminya mashavu pale. Sasa akawa nafikiri mbona kama kuna mtu ananiminya minya mashavu. Jamani, msaada. Hey, kama kuna kitu kimenigusa hivi. Kuna nini hapa jamani, mbona sielewi? Akaangalia huyu, ibidi tu akimbia, akaona haya ni miujiza. Sasa mzigo unatudondosha siku nyingine hii hapa. Tunakutana na bidada anaenda kumwangalia mume wake. Mume wake sasa hivi anasikitika kwa sababu amepoteza mtoto mmoja na mke mmoja. Basi akuja kumwambia sikia, tutapata mtoto mwingine, kumbuka nina mimba sawa, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Akampigia mama yake kumjulisha kuwa kuna mtoto amefariki. Mama akasema hivyo ndio vizuri. Hawa tutawakula nyama mpaka waishe wote sawa. Sasa leo hii huku kanafagia usafi huku nje, mara kakakutana na sauti inamuita Mirabel, Mirabel. Mbona kama sauti ya dada Jasmine hii naisikia kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Hii mara kakamuona pale dada yake. Wewe sio mzimu wewe. Akatokea nyuma yake. Nakufa, nakufa. Wewe sikia, sikia. Wewe ni ghost, wewe ni mzimu. Sasa wewe kaa mbali, mimi ni binadamu bwana. Na Jasmine unanitisha mimi. Unataka nijinyie hapa hapa. Wewe hebu kaa mbali na mimi bwana. Hivi unafikiri mimi na wewe tunaendana? Ondoka. Jasmine akasema sikia, nataka tucheze wote bwana. Wewe ni mdogo wangu, mimi niko hapa ili tucheze wote. Sikia, mimi sichezi na mizimu bwana. Ondoka. Siku zikawa zinaenda, basi akana mzoea. Leo mama watu anatembea akateleza bahati mbaya. Akamedondoka kama mama ka watu. Sasa akasema sikia, sasa kwa sababu wewe ulinitegea pale, mimi nakwambia hizi nguo utafua zote. Lakini wewe mama, hizi nguo ni nyingi, hata kama nyingi, sikia. Yaani hakikisha unafua hizi nguo na zikauke. Jamani, hakuna hata jua zitakauka tu, utakaushia hata mate, pumbavu wewe. Sasa akamwambia mzee kuwa katoto kalikuwa kanamjibu jeuri. Oya, mzee amelogwa hapo. Anakuja kukawashia moto. Oye, wewe, kaa chini hapo nikutandike. Lakini mzee, mimi sijafanya chochote kile baba. Hakuna kitu chochote kile, yule mama ni mwongo. Mama yako sio mwongo hata siku moja. Ah, we baba, we baba unanionea mimi. Mimi sijamtukana wala baba, hebu naomba nisamee. Unaambiwa kalitandikwa kinoma noma. Mapema hii asubuhi unaambiwa kamekuwa ndo kenye kafanya kazi. Oya, kanafanyishwa kazi kila aina yani. Sasa wakati huu Mirabel yuko hapa, ametulia zake anafanya zake weke hapa. Mdogo akasikia kama anaitwa hivi, akanaimba tu nyimbo, Anasikia kuna sauti inamuita tena, inamuita Mirabel, mdogo wangu. Oya, alikuwa ni dadake Jasmine. Akawa anaimba pale, lakini sasa amuoni kwa sasa. Sijui huyu nani tena anaimba imba huyu, nani nifuatishe huyu? We jitokeze basi, utakuwa nani wewe? Ah, wewe sikia. Nani wewe bwana? Sasa kanasikia tu sauti hapo. Jamani, hii sauti inatokea wapi? Muda huo Jasmine anaimba. Kakaziba masikio. Ah, sitaki mimi. Sitaki mimi. Ah, we Mirabel, usikimbie bwana. Mirabel akakimbia. Upande wa pili huku tunakutana na bidada. Sasa Vanessa akawa analoga pale juice na awamu hii anataka mteketeze huyo mtoto aliyebaki hapa. Akasema naomba vigagula vyangu, muue huyo mtoto kama mlivyomuua mtoto wa kwanza. Sikia mtoto mzuri. Najua wamemaliza kucheza game, hebu chukua juice, endelea kuenjoy. Nakupenda sana, nataka ugomvi wetu mimi na wewe uishe, sawa? Kwa sasa hivi nitaacha kabisa kukutesa, sawa? Ah, lakini mama, kwa nini umeniletea leo juisi? Ah, nimekuletea tu hii juisi unywe, si unajua tena sasa hivi kuna joto na ile game unavyocheza unatoa toa jasho, sawa? Endelea kuenjoy, mimi natoka. Mama kama ametoka pale. Sasa huwezi amini, akaamua kuibeba ile juisi na kwenda kuimwaga huko jikoni. Alishindwa kabisa kunywa ile juisi kwa sababu huyu mama anashindwa kabisa kumwamini. Hata tukio la dadake kufariki huenda ndo linamhusisha huyu mama. Basi akamwaga juisi. Mama kama amefurahi, anakuja anasema, we juisi umekunywa? Akasema sijanywa. Kwa hiyo mimi nimeandaa kwa muda mrefu kwa ajili yako, eti ujenya juisi umemwaga. Ah, we mama, mimi nilikuwa sitaki kunywa juisi yako bwana. Sasa anakuja kumwambia hapa mume wake, mme, asema mtoto amekuwa na jeuri sana. Chinedu akasema, kivipi mbona sikuelewi? Hebu ngoja kwanza nikamnyoshe. Unaambiwa akamuita hapo. Asema yeye, ngoja kwanza, kila kitu kimeisha hapa. Atanyoshwa huyo mtoto. Sasa leo mtoto unaambiwa anatandikwa. Wewe kwa nini unamdharau mamako? Mshenzi wewe, mamako anakupikia chakula, hutaki kula, anakutengenezea juisi, anapoteza muda, hutaki. Hebu shika huko mke wangu tukichape hiki kitoto. Oya, unaambiwa hapa Mirabel anatandikwa vibaya mno. Sasa time hizo akasema inatosha basi, hebu tuenzao chumbani, acha usije ukamuua. Ah jamani, hii mama angekuwepo mimi jamani. Ah, ise mtoto analia vibaya mno, anatia huruma. Muda huo mzimu kamtokea. Hivyo wewe kuna haja gani ya kuwa mzimu wewe? Unisaidii chochote alafu unakuja kunicheka mimi nikipigwa. Kwa nini lakini haunisaidii chochote kile kwangu? Hebu toka hapa, sikutaki Jasmine. Usitokee tena kama una msaada kwangu. Muda huo mzimu kapotea. Sasa huwezi amini, huu mzimu na hasira ukatokea chumbani kwa kina Chinedu pamoja na Vanessa. Sasa Chinedu anafunga mlango, Vanessa anaangalia mbele. Mzimu, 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 mzimu. Vanessa mtoto wako huyo, Vanessa huyo, Vanessa huyo. Sasa Chinedu amuoni. Chinedu akasema wewe bwana yuko wapi? We yuko mbele yako hapo. Sikia, yuko mbele hapo. Ah we, akawatandika pale. Oya, walitandikwa vibaya mno. Akatokea akaenda kwa mdogo wake kumwambia, oya nimemtandika mama, acha kulia. Sikia, nimempa adhabu na pia mzee mwenyewe nimemtandika. Sikia, nimemtandika, acha kulialia. Sasa hapa Mirabel akasema kweli umemtandika eh? Ah, si hapa umenifurahisha. Yaani hapa ndio umenienjoyisha yani si kama umemtandika basi sawa. Au sijali. Sasa wakawa wanapiga story hapa za kawaida. Wakasema hapa inabidi tulipe kisasi kwa sababu tayari ulishaanza kuwa upande wangu. Maana ulikuwaga mkimya tu namtetea umama. Umeona hadi imekuwa. Ah, see, mara kuna mlio kasikika huko. Vipi kuna nini tena huko kimesikika huko? Eh? Sikia. Sasa mimi nataka tumalize mchezo sawa? Aya sawa, tutamaliza tu mchezo. Unaambiwa kwamba sasa wakana panga plani hapa za kumteketeza kabisa huyu mama. Basi tunaambiwa kwamba akapotea. Mirabel akazimia pale pale. Baada da Mirabel na vituko akazimia. Sasa Jasmine akatokea tena hapo. Akazimia mara ya pili. Mtoto jao huyu mara akazinduka tena. Kama kazimia pale pale tena. Da, mtoto jao kishenzi yani. Sasa tunatupwa siku ya leo hii hapa. Unaambiwa akaenda kuchukua kigagula. Mara akatokea na mzimu. Oya, sasa huyu mzimu una nguvu vibaya mno. Ah, usiniue tafadhali. Usiniue. Hey! Akakimbia huyo moja kwa moja kwenda kwa mamake. Sasa unaambiwa kwamba mzimu haukimbii wese. Mama akamwambia sikia, inabidi hiyo nyumba uondoke mara moja. Mama, mimi siwezi kuondoka, tayari mimi nishaanza kutimiza ndoto zangu. Mizimu ikatokea na yenyewe ikasema anatakiwa aondoke. Yaani hakikisha anaondoka, la sivyo kila kitu kitaenda kuteketea. Lakini mama, mimi sitaki kuondoka. Sasa wakati anakimbia kwenda nyumbani, mizimu ikamtokea hapa. Jamani, hebu naombeni mnisamee tu, yani msiniue, sikizeni. Mimi mizimu ikasema haitakiwi urudi tena kule, lakini mama akalazimisha kurudi. Sasa kilichotokea huko ni kwamba mshikaji zile dawa tayari kichwani zimeshamtoka, na hapa alipo ameshika ndunguli yake. Akamuuliza Vanessa, hiki ni nini? Unataka kuniambia kuwa wewe humu ndani kuna mganga ulikuwa unaniloga? Hapana mume wangu, mimi sijakuloga, huenda ni katoto wako ndo kanako kulogaga. Ah, hapana.
Akaja hapa Mirabel akasema kila kitu mimi najua, wewe ulimloga dadangu kamuua, kwa hiyo kila kitu kinajulikana tu, hadi mamangu ni wewe ulimuua ili uolewe na babangu. Sasa huyu alikuwaga ni mfanyakazi wa humu ndani. Mwisho wa siku akamloga bosi wake wa kike akafariki na akalisi nafasi kwa uchawi. Kwa hiyo sasa hapa akapiga goti, tafadhali Chinedu nakupenda. Sasa muda huo mzimu katokea. Mzimu ulivyotokea ukasema wewe uliniua na mimi. Hi? Sasa Chinedu anashangaa kuwa mtoto wake yuko huku Jasmine, na mzimu kasema ongea kila kitu. Vanessa kaanza kulopoka kila kitu. Oh, mimi ndo niliua hadi mke wake, mimi ndo nilikuua hadi wewe. Sasa mshikaji akamkabidhi akamwambia, sikia, chukua hiki kinyago chako nenda kaloge wengine, mimi umenishindwa, katika jina la Mungu toka hapa. Unaambiwa kwamba hapo ndipo stori ya Vanessa ikaishia kwa sasa, na tayari mshikaji ameelewa ukweli, lakini amepoteza mtoto wake na mke wake. Muda huo mshikaji akawa anamuomba msamaha pale Vanessa, akawa anamuomba Jasmine hapo msamaha mtoto wake, anataka kumshika akapotea, basi akamwomba msamaha pia hapa Mirabel. Sasa leo Mirabel anaenda zake shuleni anajimbia kanyimbo, anashangaa kumuona dadake amekuja amevaa nguo, anamuuliza wewe dada, hizi nguo umezitoa wapi? Jasmine akasema sikia, hizi nguo mimi ni mzimu bwana, mzimu unataka unavaa kitu chochote kile unachotaka. Unajua nini? Akapotea pale pale. Hey, umepotea sasa umeenda wapi tena? Hebu twende. Akatokezea hapo. Ja, utakuja kuniua. Angalia kalivyo kaoga kishenzi aka katoto. Sasa sikia, mimi nitakufuata kokote kule uliko mpaka utakapokuja na wewe kuja kunifuata huku ndo kuja kuondoka duniani. Oya, mwisho wa siku maisha yanaendelea, maisha ya Jasmine yanakuwa fresh tu, na huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. Tuandikie kupitia comment hapo, wewe umejifunza nini hapo? Tuandikie hapo na sikiliza maoni yenu na tutasoma next recap. Bye.